Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa ba'du. Mimi ningeomba jambo moja kwa mwalimu wangu, mzazi wangu na Sheikh Isa. Mna wajibu mkubwa sana wazazi wangu nyinyi kusema alhamdulillah, kwa sababu haya mnayoyafanya, wanasema alwaladu sirru abihi, alwaladu sirru abihi, mtoto ni siri ya babake. Hivi mnavyofanya ni kwa malezi mazuri ambayo nyinyi mmeyapokea kutoka kwa wazee wetu, kutoka kwa baba zetu, kwa babu zetu. Kwa hiyo Sheikh Abdul Qadir, mimi kwa usiku wa leo uliozungumza wewe, kazungumza Sheikh Isa, akaja kakaangu hapa Sheikh Yahya, akaja Sheikh Abdul Azizi, nitosheke tu ni kwamba katika tawasuli yetu sisi, mimi ni Kadiria, mimi ni Shadhilia na mimi ni Nakshabandia, zote nimeweza kupata bai'a yake. Katika Tariqatul Qadiria sisi tumefundishwa kuyaomba mambo matano. Allah Allah ilahul khalqi ya Allah ya man yara wa la yura illa hu. As'aluka Allahumma dhal jalali alqurba wal wisal wan nawali wa bikashfi al-ayani wal adhani shahidina bil jamali wal ali. Ni haya ndio ninayokusudia. Wa bimudhhiri albayani almu'jizati wa man shaqqa al-sudura dhul burhan. Hayo siyasemi leo, lakini mimi niomba kwa haya mambo matano, kwa kuyasoma kila siku asubuhi na jioni, dua zenu zimekuwa ni makubuli. Ndio maana sisi tunafurahi leo kwa tabia zenu nzuri. As'aluka Allahumma dhal jalali, asubuhi, e Mungu nakuomba dhal jalali alqurba, nakuomba alqurba, Mungu nipe kurba yako wewe na mimi na kurba na wenzangu Waislamu. Kila siku asubuhi, as'aluka Allahumma dhal jalali alqurba, la kwanza. Kila siku asubuhi namwambia Mwenyezi Mungu as'aluka Allahumma dhal jalali alqurba walwisal, maungamano, masikilizano, khairi, alwisal, alwisal, muwasala bainaka wa baina Allah, almuwasala bainaka wa baina shaykhika, almuwasala bainaka wa baina almuslimina kullihim jamia.
Sallu ala nabi.
As'aluka Allahumma dhal jalali alqurba walwisal wanawal. Jambo la ngapi hilo? La tatu. Mimi nashukuru kusema hivi si kana kwamba ni fakhari kwamba Mtume alisema ana nabiyyu la kadhib, lakini nashukuru moja katika mashehe zangu wamenipa nakla ya kitabu hiki, nakla ya neno kwa neno, sio kusofasiri Kiswahili. Kwa hiyo nasaluka Allahumma dhal jalal alqurba walisal wa nawal. Dua hii mnayoiomba kila siku asubuhi, najua mnaomba, na baada yake hata katika dua mtu akifariki mnaomba, mkitaka mvua mnaomba, kukitaka jambo lolote, mtu ana jambo mnaomba. Lazima dua hii ni makubuli. Ndio maana shekhe wangu Sheikh Abdul Aziz asema twashangaa sisi baada ya mawaidha twaona sasa vitendo. Ndio akasema namna hii, mambo matatu: as'aluka Allahumma dhal jalali alqurba walwisala wanawali. Alafu nne mkaomba kitu kikubwa sana, wa bikashfil ayani, Mungu nipe elimu yenye manufaa. Hii ndio tafsiri ya kitasawufi, sio na kufunuliwa macho. Yaani sasa twaomba na kufunuliwa macho. Kufunuliwa macho, kashfil iyan, ni kupewa ilmu yenye manufaa.
Ilmu yenye manufaa ni ipi? Ni ilmu ya kuheshimu wenzako, ilmu ya kunyenyekea wenzako. Kila unayemuona unamuona yeye ni bora kuliko wewe. Hiyo ndio kashful iyal. Kuna mukashafa. Sheikh Muhaji siku moja alieleza pia mukashafa. Mukashafa haupatikani hivi hivi. Swali sana swala za usiku utauona mukashafa bainaka wa baina Allah, utaona mukashafa. Na ndio maana utakuta katika watu wa tarika kuna daraja, kuna muridi, kuna sheikh, alafu unakuja unasogea mbele unakwenda mpaka unafika hapa katika kina kutubu, au sivyo? Kutubul ghaus, alafu unakwenda kutubul aqtabi, au sivyo? Sheikh Abdul Qadir yeye ukimsoma ni mtu mzima sana, lakini alikuwa na wake wanne, au sio? Alikuwa na wake wanne. Sheikh Abdul Qadir alikuwa na wake wanne, alikuwa na watoto wengi, lakini Sheikh Abdul Qadir alikuwa na kitu kinaitwa khalwa. Khalwa, kuna zawia ambayo inakusanya watu wote kwenda kusoma, alafu ana khalwa. Khalwa ni eneo lake la faragha la kumwomba Mungu tu, kati yake yeye na Mungu. Akiingia mle, hata akija mfalme wa wafalme duniani akasema atoke shekhe, shekhe hatoki mpaka amalize khalwa yake.
Aswaliwa Mtume Muhammad kweli.
Sisi hatuna lolote. Mke mwenyewe mmoja, mke mwenyewe mmoja wa matata matata tena, au sivyo? Ibada hakuna. Na Sheikh Abdulaziz usinicheke hivyo, au sivyo? Ujenzi wa taifa kwa mwezi mara moja, au sivyo? Mahala pa kukaa ukaweza ukatulizana kwenye kahawa, au sivyo? Hamna ujenzi wa taifa kwa mwezi mara moja. Kukukimbia naona aibu, atakuaibisha, au sivyo? Lakini ucha Mungu huna wote. Lakini Shekhe Kidume, Sheikh Abdul Qadir Jailani, kuna kitabu chake kikubwa sana, Ghunya Talibi Tariqi al-Haq. Wakati akizungumza shekhe wangu Shekhe Isa alikuwa anayazama katika yale ya masala ya Ghunya Talibi Tariqi al-Haq. Ana vitabu zaidi ya 100 Sheikh Abdul Qadir, wake wanne, ana khalwa, alafu ana vitabu zaidi ya 100 Sheikh Abdul Qadir. Na anafariki Sheikh Abdul Qadir qaddasallahu sirrahu al-azizi, anafariki kaacha vitabu vingine bado havijachapishwa. Sheikh Abdul Qadir Jailani wakitajwa hivi mtu afikiri kama vile ni darweshi hivi, kama Sheikh Abdul Qadir ni mwanatasawufi, ni mwanazuoni mkubwa mno katika masala ya fiqhi, masala ya usuli, masala ya nini, ni mwanachuoni wa hali ya juu sana Sheikh Abdul Qadir Jailani. Kwa hiyo wabikashfi al-ayan, tumwomba Mungu uweze kutupa ilmu yenye manufaa, tupate mukashafa. Wabikashfi al-ayani wal adhani, tunapoambiwa tuwe tunasikia, ndio wabikashfi al-ayani wal adhani. Mwisho tumalizia shahidina bil jamali, tukiwa na hayo yote tutashuhudia sasa uzuri wetu, mahaba yetu, hali zetu, wa bilkamali, na ukamilifu. Mtu yuko mbali tu akikuona assalamu alaikum, huyo ana kamali ya Kiislamu. Lakini leo ukimwona mtu kama unaviziana hivi, unaona ukipita huyu anapita huku, ukiona huyu anapita huku. Hebu tuzidishe hizi auradi asubuhi na jioni. La la ilahul khalqi ya Allah ya man yara wa la yura illa hu. As'aluka Allahumma dhal jalali alqurba wal wisala wan nawali. Wa bikashfi al-ayani wal adhani shahidna bil jamali wal kamali. Wa bimudhhir al bayani al mu'jizati wa man shaqa al budura dhul burhani. Allahu akbar. Mwenyezi Mungu atujalie kheri. Shekhe, mimi naona haya kwa usiku huu. Kuna jambo moja malizia lile la jambo la huyu bwana huko jirani yangu hapa, si ndio tumeambiwa tunapendana hivyo? Na leo hii ndio maulidi, au semaje hivi? Yaani hii ndio maulidi. Shekhe Shabani, Hii ndio maulidi. Hii ndio maulidi hapa, hamna mtu kutoroka hapa. Yaani leo ni mpaka hapo utakapoona inshallah. Sheikh Abdul Qadir najua umechoka, umetoka mbali. Sheikh zangu Sheikh Ahmad najua umechoka, lakini kwa sababu ya Mungu na Mtume Muhammad, bado hatujachoka inshallah. Kwa hiyo hili inshallah iko siku tutaeleza wa manshaka albudura dhul burhan. Mwenyezi Mungu ndio manshaka albudura. Mwenyezi Mungu ndio anayetoa wanazuoni. Unaposomesha watu pale, wewe hutoi wanazuoni, Mungu ndo anayetoa. Lakini lugha ya kilugha inasema wa manshaka albudura, mwenye kupasua miezi, au sivyo hivyo? Wewe utapasua miezi, utaiweza miezi mingapi? Si mwezi si mmoja tu. Lakini wa manshaka albudura, na kule katika sura Fatir aya 32, thumma awrathna alkitaba alladhina istafaina, namna hiyo mpaka mwisho. Sheikh Nadhiru, kuna ile kazi iliambiwa wewe inuka. Kuna ile kazi iliambiwa ile alitaja huyo. Hebu tupate ile, na mimi na hela kidogo hapa nitaanza nayo. Si ndio tumeambiwa
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
kamata zote.